La firma Beats.
Najua walikuwa collaborators by the way.
Ah, hiyo ni fallacy. Manza hata Nigeria na ndio wameunga, wanaanga hiyo mambo ya
Sawa, that's what
Bana.
unga.
wanakuwa fufu ile fufu.
Fufu.
Ninakuja
Yaani kuna
Ni sorghum.
kasava, inakuwaga yam, ama inakuwaga
Yam na sorghum hivyo.
nikasemaje, hata the more life inapanda, mtu change tuache ufala.
Eh.
Kama kitambo tulikuwa tunakula makasava zinatengeneza unga. Matutu mob zinatengeneza unga. Si mahindi pekee.
Mazee.
Mbona kila saa unga unga.
Millet hizo hizo nini nini.
Nikashindwa Nigeria ndio unapenda kelele, oh demonstrating juu ya unga.
Nakore cheki nilinotice kumbe the Luhyas alikuwa collaborators.
UG, TZ, Kenya tu ndio tunaunga.
Alafu akasema ati Mluya si Mluya bila ugali. Kumbe ilikuwa ni ajeni ilipushiwa hapa na Mabomia.
Hiyo ni agenda, Mluya si Mluya.
Okay.
Ati Mluya si Mluya bila ugali.
Bila ugali. Kumbe ni ajeni imepushiwa.
Osama Otero.
Ah, ni aje.
Top.
Osama anapenda timba mbaya Isa.
Sa
Eh?
Osama timba influencer.
Bado unasema ni
Timberland influencer in Kenya.
vitu haziishagi fashion.
Yeah.
bro, hii kitu hii kiatu imelewa shida zangu msee.
Hizi ni za maOG.
Sema inakujua.
Kwa first time kuja Nairobi bro.
Timba.
Nikuja na timba Nairobi.
Lakini basi uliingia na maziwa.
Alafu I think ndasema story ya Jaba.
Kumbe ilikuwa maziwa.
Okay, ilikuwa nachanga kuna time chapa a post on Twitter. I think ilikuwa ni jana majuzi. Sema coming from a poor family, you say wish on your worst enemy.
Yeah.
Bro, design changa timba haikuwa vizuri. Kwa vile
Watu baadhi pia mimi nishichangia timba. Mimi.
as in best yangu alinihost kampo sababu nimebuy timba.
Yaani ametii.
Ametii.
Ni alikuwa that's my best friend by the end Jones.
Kwa hivyo tumesema ukivaa look inafichanga aibu.
Inafichaga vitu mingi sana.
Exactly. Najua sometimes it's all about you by the way. Uko happy mazee, fuck whatever people will think. Nacheki. Kwa utaifurahisha msee.
Utaifurahisha kila mtu.
Sa hii kiatu for like okay, nili drop from engineering school. Nilikuwa nataka kumaliza, sijamaliza shule by the way. For like 4 years. Hii time yetu ilikuwa si semester mbili mbili ka nyinyi. Najua nyinyi wa semester mbili, yangu ilikuwa tatu tatu.
Tatu tatu.
Tatu tatu.
Saa 12 semesters nilikuwa nachapa timba.
Na hiyo kiatu yaishi niko best.
Na slippers ya kwenda bathroom.
Ila kama si slippers ni timba.
Hakuna kiatu kingine.
Exactly.
Hata open shoe.
Ah bro, itatoka wapi?
Ukienda kwa duka.
Aje ni slippers tu hiyo umoja ile ya blue.
Ni ukweli.
Umoja ilikuwa better kuliko Bata. Najua Bata ilikuwa expensive. Unaona unaishona.
Bana hizo slippers zilikuwa kati mbili, kuna umoja na Bata.
Mimi najua kushona, hadi sasa
Na moja ni ya kitambo bro.
Hey.
najua kushona slippers sababu hiyo story.
Hey.
Ilikuwa nakatika obvious lazima ikate.
Haraka haraka pale kawaya kakiraka nini nini.
Ah, unaekela kakiraka hapo hivyo. Hiyo sindano ile inakuwa na kahook hivyo.
Baadhi kupitia hand.
Yaani hiyo design unasema umekapitia hiyo design.
Mimi naweza shona kiatu saizi msee. Si uongo.
Kweli.
Nile tu nakuwa sinanga time naweza shona kiatu kikararuka, naweza shona. Naweza kasol kwa kiatu bro.
Wacha ufala.
Ah bro, kwani hizi vitu basic msaa. Like kwani hapana, but as in kuna time tukiwa mtoi mzae, kuna time unapata weekend mzae tu ako hapo, mzae ni mwalimu.
Kwani ulikuwa jeshi?
Hiyo kiatu yake ya leather unapata anaambia ni aje, haina haja tupeleke kiatu kwa fundi.
Tufanye.
Ananishow, naangalia by the alikuwa anashona by the very perfect.
Ile kitu inaitwa do it for yourself ama inaitwa DIY.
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 DIY. Naona anashona, najua mzae anasema dada anafanya kitu kai, slippers ikatikanga.
Brother.
Nasema saa tu ilikuwa hiyo time saa tu each time hiyo saa tu unapata kila msee ako free sasa. Kwa home mzae anafanya hizo activity. Mimi nashona, naona tu mzae amefanya. Nacheki.
Kweli?
Unakata kitu kale kakiraka from an old shoe.
Kim, bado na record sound?
Nisha
Ah, ile nini? Ah, kwa BA.
Unacheki? Unakata kakiraka from an old shoe tu na kama kasi hivi. Cheki. Unaekelea unaibandika hapo na kwa ile slippers ilikuwa ni kama mjaishona ma slippers.
Yeah. Mazee
Mimi leo sijaishona.
Amjai mimi
Mimi
bado.
nilishonanga by the way.
sijaishona.
Nyinyi hamjaichapa slippers already inakaa
Mimi nilikuwa naipiga waya. Unaona hapa mbele ikitoka slippers hivi. Juzi juzi kushona, naitega pale chini na waya hivi.
Apiga waya ile kuitega.
imefeel hapo.
Ina best.
Sasa yetu ilikuwa tunachapa na leather huko side ya chini na juu, alafu unaona hii side ya mbele, hii side ya mbele unaekelea tu hiyo kiraka ya leather.
Yaani alikuwa
Alafu ina spread.
Fanya vitu tulikuwa tunalipia kufanyia.
Ina spread hivi.
Alafu unachapa hii uzi hivi juu.
Oh, hii rahisi.
Hiyo craft niko fiti sana by the way. Naweza kuwafundia viatu saizi, si uongo.
By the way, skill kwa mkono.
Hivyo tu sasa mzazi alikuwa anifunzanga hata story ya kuundanga hizo magari za waya, mzazi alikuwa anifunzanga ananiambia ni aje.
Kwa hivyo unaweza kubali ati kama venye Wahindi hufundisha watoto wao. Unajua Wahindi, Mhindi akifika kama 18 years, unless uko na gift ya kusoma sana ndio utaenda kusoma.
Yeah.
So napiga hizo zinaitwa ma GHC ama zinaitwaje?
Au wengine ni ingie kazi ya babake.
Join the family business.
Yeah.
Yeah.
Na utapata huyu msee amekudomoa kushinda mtu ataenda kampuni mbali sana.
Kweli si uongo.
Umenotice wasengi ase wa the tech Indians wananotice kama hawawezi handle family business, wanaenda story ya tech. Angalia msee wa Google saizi msee gani?
Kweli ni Muhindi.
Si Muhindi. Tukienda tu mimi kama fundi. Tuongee tu kweli. Sipendi kudanganya. Mimi tumia internet. Nimetumia internet ku nini?
Kweli. Hakuna kitu YouTube haiwezi fundisha mtu.
Kusharpen my skills. Ukienda internet enda YouTube. Na anafunza msee kufunga laptop.
Wahindi.
Muhindi bro.
Unasikia tu Patel anaongea, uelewi language yake but unaona Patel
Hadi yeye anajua uelewi, lakini atakuonyesha vile utaelewa.
huyo Patel, maybe huyo Patel biz yake baba yake amemwambia wewe huwezi nitaki.
Imekataa.
Kana wewe isha Patel isha. You go on YouTube. Go and repair some laptops.
Alipochela customer akapatalia sawa.
Patel.
I don't like you. My son, you are my son, I don't like you. Nacheki. Patel ameenda YouTube, amekuwa content creator.
Patel, Patel, Patel.
Sasa hivi wase mafundi kutoka Nairobi, tuangalia Patel.
You're taking me losses.
You should know how to replace
Akionyesha mama pale.
You're taking me losses.
a laptop la battery. Nacheki. Patel atuambia una replace laptop hapa, mimi nimetoka Ocha.
Kweli, kweli.
Patel ananiambia naje hivi unafaa ku replace battery ya laptop, si ndio?
Kweli.
Client anakuja anasema Patel anasema hii battery unaweza replace for free. Nacheki. Nasema saa naangalia YouTube. Kwa si mara kwanza msee amekuja client amekuja kwa shop ananiambia vile Patel ananiambia anakuja hivi niambia hii battery pesa ngapi? Naambia ni 4500 na buy but nitakuweka na 500. Anasema saa haina shida. Anakuja kwa shop na screwdriver zake. Anasema Patel anamwambia anafunga hivi laptop.
Ai, mteja.
Hey! Actually ni mademu wengi sana.
Wamevaa hizo maidea
Penye mademu
Of which we
mbaya.
wanakonga mangati.
Anakuwa wamevaa hizo maidea mbaya sana.
but nilifurahia idea by the way. Demu anasema sawa, najua bado as much as bado battery nimepata profit yangu kidogo, maybe so mbili so tatu haina shida.
Kweli?
Is business, ndio? Anafunga hapo hivyo anasema Patel anamwambia hivi na hivi. Anafunga na kazo battery hapo na inakuwa sawa, very perfect.
Kwani Yego alifanya javelin?
YouTube.
Yego kama si YouTube.
Ile ya orange, ilikuwa orange.
Hapo shit.
Ilikuwa orange, alitumia internet.
Na alienda akashinda.
Akashinda.
Nilienda na vitu tukaenda zikakuwa.
Record, ilikuwa record.
Ni watu wangapi hadi gari unapelekea gorogo, makanika analemewa, mekanika analemewa. Wewe unaenda na YouTube juu umefika mwisho, unaona msee ametoa the exact process.
Exactly, unafanya.
Hadi gari. Guza hapa na hivi.
Bro, internet is the best bana.
Haya niko na mshongi. Internet ndio inalemea mlami. Do you know why Africa ina revolt? Ama sasa tukipata disinformation kitambo kwa either ingekuwa si Al Jazeera, CNN, Sky News,
Nilikuwa na Voice of America, VOA.
Voice of America,
Vile pia ilikuwa.
Yeah.
VOA. Ati kama si hao wasee.
Alafu Jack, umejiuliza
Tuko tuna rely na hiyo information yao.
Si ndio tu kidogo yenye ilikuwa.
mbona hii stuff ilikuwa inakujanga usiku kabisa?
Bora baadhi siku najua.
Walikuwa wanajua Africa social leo time.
Kweli.
After the Bold and the Beautiful.
Yaani alikuwa atuchapanisha tu ile design.
Arsenal wa prime time news.
Baadhi KBC ilikuwa inaleta ball. Na do.
Mbona CNN hiyo time tujue
Venye world inaendelea yani.
Dunia inaendelea.
hivyo ilikuwa ni after saa 7 usiku wanaweka hiyo story Voice of America, CNN, BBC na kuanga BBC.
Kweli. Kwa hivyo kama ni chini ya sio masaa hujadozi.
Unajiwekea kama uko na akili unaangalia hizo news za the world.
Kama uko na akili hujadozi. Uko rada mbaya kweli.
Kama saa hii huko Nigeria venye kunaendelea.
Ah.
Ingekuwa totally opposite. Mzee amekuwa anatuambia venye watu ni materrorist wameua watu. But mlami analema the reason haizi tupatie na disinformation, kuna YouTube. Mtu akiingia YouTube anaona. Nilikuwa naambia msee YouTube imetoka design hadi knowledge.
Na iko na kila kitu.
The only way ungewaipatana na professor wa Harvard ama Yale, hizo ma Ivy League schools, ni labda babako wewe ni mdosi sana. Sasa hivi unapatana na msee kama anaitwaje?
Exactly.
Huu Peterson, wengi.
Na anakupea hadi course.
Ama professor ani akutolea lecture ya shule, hiyo shule hata ungeikanyaga.
Example moja, let's bring back home David D. Msa alisoma wapi? Ilikuwa Oxford ama Harvard?
Ah, huko Oxford.
Alikuwa Oxford.
But saizi story information na una interact na mse unaweza muuliza story ya economics atakujibu, si ndio?
Alikuwa Oxford. Easy.
Internet by the way imesaidia sana.
Internet imesaidia.
Internet.
Unaweza uliza mse story ya ufala. Kuna time nilimuuliza story ya akasema how come?
David D.
Nilimuuliza hata siku mtag niliuliza ni how come 100 Japanese yen is equal to $1 and how come $1
Equals to 100 Kenya shillings.
Exactly. Inamaanisha economy yetu iko same na Japan.
Na Japan. Na si bado jana niliona Kairo akisema shilingi ya Kenya na ya Japan the same.
Hiyo sasa
Kairo alisema the same thing by the way. Sa how come? The same.
Hiyo ndio nauliza.
Hii story je ile how come? Aona say alisema Kairo hata leo niliangalia.
Ile kuna gari alisema ti gari ni 6 million.
Actually ilikuwa equal by the way. 2 million Japanese yen. The same thing na Kenya.
It's 2 million Kenya shillings.
Ilikuwa ni Maserati, si ndio?
Hadi nikashinda hiyo gari kama ni 2 million. Mbona Kenya kama hiyo gari ni 6 million hapo Japan. Ikifika Kenya unasikia na ilikuwa sijui ni range. Hiyo range kama huwezi toa bila 20 million.
Ilikuwa Maserati.
Nikashinda hiyo difference hiyo do.
Na currency yetu iko the same against the dollar. Why?
Nashindwa what's happening?
Hapo naona kwa kumeleta complication.
Ni import ni tax za
Tax
Asi story ya tax,
Kenya ama?
ndio kidogo.
that is ya tax by the way. Kwa UG saizi umeangalia UG tuko na higher currency saizi.
Na wase ukabadilisha do yako sasa Japan inaweza ingiaje ama?
Ukaangalia story by the vile Itumbi leo alisema ati Itumbi na alichoma by the way hapo.
Ile asubuhi venye alikuwa na post 147 shillings.
Itumbi asoifanya najua nikawa kwambia tu hii please call me saizi iko 5 ya Safaricom, alafu Itumbi anakuja online aseme please call me saizi ziko 30. Alafu unajua Itumbi alifanya kama watoto by the way. Najua ako job by the way. Hakuna mtu anasema dola iko 143 alafu kila mtu anaanza Google the same thing. Hata mama yangu hajui story ya internet, but anaweza sema aende Google aseme the dollar against the shilling.
Angalie.
Hey!
Aje huku nje watu wanapimanga wazua tu wazimu.
Mwanzo alafu the same person anawork na gava hapo. Unaona government officer by the way.
Wala.
Yes. Sasa anasema ati what? Alisema well. Ati 143. Mother bro, mother. Mwelewa story ya police column inasema, hey, police column zangu ziko 30.
Niliona mzee, kwani hajui watu watagoogle hiyo kitu?
Alafu wewe uko 5.
Ati anaweka shilingi ya Kenya ni 144. Na ni kitu uta Google tu saa hii.
Alisema 143.
Kitu uta Google.
Kila mtu anaweza Google that shit. Sasa kwani president ameambia sio wote mawadwanzi.
Watu wako maji, ingawa lalanga watu vitu zao.
Hawanaki kazi mazee. Alafu this is a government officer. CAS for ICT, si ndio? ICT.
Kwa
Huyu ni bwana anaelewa story ya internet. Itumbi anajua story ya internet saizi. Sasa tunaambia ati well 143, alafu si wote tuna Google ni 148. Like what the fuck motherfucker bana. Kwani unatuonaje? Kwani una run a whole high school? Kwani mzee akwambia wewe kama boarding master board these fuckers.
kweli.
Ati hey, yo ni aje boarding master?
Ama nalipo tuchapanishe nini?
Ah, azi huyu mzee alipwi ako job gava.
Wewe msee ni upuzi, ni kubeba watu upuzi. Unajua kuna soko na arrogance.
Uwe kwa brilliant by the way, but politics imekaka chini. Itumbi nakwambia tu kweli.
By the way, big up Itumbi mazee. Lakini hapo hapo ni sasa ovyo.
Itumbi kusema kweli mi shida ni Itumbi but kusema kweli uwe amejenga story ya digital platform in Kenya, sio yeye na Robert Alai.
Itumbi mazee. Yeah, kweli. Kweli.
Hao boy wawili sio ongo, imegrow.
Imegrow. Imegrow.
Walifanya Twitter kwa very powerful.
Kweli.
Social media, story ya social media, that's what unapatanga time ya elections ama politician wote wanakujaga Twitter.
Kweli.
Ainenga IG ama Facebook, wanakuja
Kweli.
Kweli kweli.
Twitter because of Itumbi and Alai.
Kweli. Yeah.
Big up Itumbi, but Itumbi mazee uko na job. Usikue fala bana.
Kweli.
Watu wa Twitter wanajonga, you know Twitter people wanakuwa na akili.
Yeah.
Sasa Itumbi najua niliona morning niliamka morning.
Sasa si jokes za Facebook.
Nasema uko same Facebook.
Aiyo apeleke Facebook.
Apeleke hizo machama za makanisa, ma PCA. Hey guys, Mungu ametusaidia sana.
Dola imefika.
Dola imefika by 7 shillings.
Baadhi apeleke church. Watu hata church watu wataamini.
Wamama wacha watabili vitumbi.
Church watu wataamini.
Nasema hiyo idea zake watabai.
Church hakuna kitu baingi.
Kwani Ruto aliwinaje?
Kweli church.
Hiyo design.
Pastor akisema ni Mungu amesema.
Ruto aliwinaje?
Kwani si ni amesema?
Tunajua pastor akisema usi Google ni Mungu. Shilingi sasa iko 144.
Atasema akisema ikifika 66 kitakuwa ni mashaitani.
Ni Mungu amesema.
Pastor anasema dola imefika 666. Bro, watasema mapasta watakuja hapa sema ni time to confess.
Ni washikani.
Ile nini hapo?
Sasa itabidi tume confess bro. Ndio confess aje na dola imefika 666.
Hata sana nataka. Hata Osama anataka kusemaje tukiongea story ya Twitter kuwa influential. Nataka kugotea Kairo, Khalif Kairo.
Bro, wacha nikwambie. Kama kuna msema admire.
Ni by the
Khalif Kairo big up
Mse
way.
sana.
I think
Msame operate.
Big up.
mse nikaa aliangalia tweets zangu by the way, mse akasema uko ile design ya don't give a fuck.
Fuck.
Yeah. Wengi uja kosea mse. Nimekuja saa tuseme wewe Jack, we ndio mimi alafu mimi ni Kairo.
Yeah. Yeah.
Mimi nimepost nauza gari, si ndio?
Yeah.
Unakuja niambia aje una floors nauza magari. Unacheki? Naambia najua unashinda na mse sasa. Bro, ulikuwa unaniuze mboga na manyanya hapa alafu ni floors.
Ndio zero is plus.
Sasa niuze nyanya hapa.
Ni kama plus.
Niuze nyanya hapo niseme si floss.
Acha bwana.
Alafu hiyo part nimesema nauza nimesema nauza sa hiyo time una floss unauza gari unaturingia, si ndio?
Acha bwana. Anataka uze nyanya ndio toshane.
Hii ni 6 am nimepost busy yangu as a mi ni wewe sasa
Yeah. Sasa kaa dealer. Mimi nimeanza kuambia una floss.
na floss za gari, si ndio? Ati shut up, kuna rich men out here, they don't they are selling cars.
Show us.
Saa tunaenda kuuza gari kwa giza saa. Saa the same car hapo nimepost nauza Mark X, si ndio?
Yeah.
Saa inabidi kuudhi zaidi kwambia ni aje, I'm not only selling Mark X, niko na Bentley hapa.
Yeah. Kweli. Sasa kionyesha na betting ndio makosa zaidi.
Saa unakasirika zaidi. Sija kutokana, but wewe wenyewe uko kwa bed yako umekasirika, ukula mavirenge, ma spare parts za kuku.
Umejam.
Hiyo poverty inakuwa kitu mbaya.
Bro, I was a bully when I was poor.
Poverty inakuwa kitu mbaya.
Si uongo. Time nilikuwa naishi Pipeline nilikuwa bro, nilikuwa nauza na kula smoky nasema, are you gay?
Pia ulikuwa unachapa watu hiyo.
Why are you sucking smokies? Are you gay? Mimi sijui kula smokies, smoky na kula na dunda Friday.
Hizo ni machungu za smoky.
Why are you gay? Why are you gay?
Umejam.
Why are you gay unakula masmoky? Why are you sucking smokies? And nika notice by the kumbe ni maskini na kwa makasiriko bana.
Mbaya sana.
Umaskini na kuwa na upuzi.
Mbaya.
Sa uboy ame Twitter by the way, si uongo.
Umaskini na kuwa na ufala. Walai.
Kairo si bully.
Si bully.
He's a serious marketer. So
Sasa ujue ule msee.
Ndio.
Msee?
Ndio point.
Mimi msee hata ile kitu inanibamba ni ati sijui kama venye anaifanya hadi design tena msee ako anaenda chuo.
yeah.
Apart from kuuza gari, ako na anaenda chuo, ni pilot.
Bro, anacho.
Ni pilot.
Pale school
Sasa hiyo ndio noma zaidi. Ajaribu apost ati picha akiwa kwa ndege.
ana handle aje?
Ni mambo.
Boss.
Bro, wacha nikwambie kitu moja.
He.
On Twitter nimekuwa social media for the longest time, for like 11 years. Sijaona kuna msee ni influencer wa ndege. But Kairo alikuja akafanya story ya ndege ikawa a simpler thing.
Imagine. Hata South Africa msiona, hata Twitter ya South Africa sijaona influencer wa ndege.
Imagine.
Hakuna hata mmoja.
We, tuache mchezo. Na huyo msee anakushauri unaweza hata wewe. Imagine msee motivate watu, hata anakushauri hata wewe unaweza.
Uboy ako na engineering school, but anaweza describe gari anakwambia ni aje.
Akwenda engineering school.
Anakuwa honest. I don't know about this car. Kwa kaya leo alisema ilikuwa ni Bentley Bentayga sijui kutoa whatever.
Yaani anaifanya so natural.
Akisema hata sijui inaweza iwasha, but it's go for 20 million, 40 million. Na kwa saa amesema ingia kwa hii gari kama unataka nitakuletea.
Yeah.
We can ship all over the world. Ako very honest anasema ni aje hii gari.
Ye ajui mambo ya hiyo dinga hata kidogo.
Kuna madinga anajua. Kuna ina anasema mimi sijui dinga.
Yaani kuna ile gari ikifika anasema hata hii sijui sana, but anakwambia
Ni kama hii story ya laptop nacheki nasema ai hii HP sijaifungua wazee.
si laptop zote unajua.
Nitafanya aje? But ni HP, mimi ni fundi, mimi ni fundi,
Bado umejiaminia.
Yeah.
kiburi yangu inanisaidia. But nakusaidia, nacheki anakwambia I don't know about, but solve this story.
Khalifa amejaribiwa na mabuli. Hadi mabuli wanaona yenyewe hapa tukiendelea na bully for nothing.
Kuna some bullies wamefail kusoria biz hapo. Siwezi mention, siwezi market by the way that bully.
Of course. Yeah. Yeah.
You know him very well.
Yeah.
Amekuwa kibully mse. Now amekuwa the same energy akimpromote.
Imagine.
Unaona vile iko?
Unaona huyo msee vile anakuchezea?
Umse amemash Twitter energy.
Hadi anashow wasi wengi, unajua sasa hakuna majob.
Sasa kuna kawaida.
Ule msee amekutengenezea platform, jina yake ni big. Hadi anakuambiaje? Tumia jina yangu, you can be a broker. Ingia kwa site yetu, do hivi, hata unauza gari.
Alikuwa anapata job, alikuwa anapata job. Wewe mwenyewe acha kwambie bro.
My nigga.
Anaambia aje?
Unakulia hiyo mboka yani.
Anakuwa na msee ni aje? Nataka do, nataka job. Akamwambia aje, ingia kwa website yangu, chukua hizo magari, chapa screenshots.
Ziripost.
The repost WhatsApp ama whatever platform city.
Ukipata mteja
Para mteja anapata zako za macho.
Commission pale.
lazima
Ako ready anasema hivyo.
Ako ready ile kabisa.
Adanganyi by the way, si uongo.
Na hiyo ni fiti.
boss, mimi huyu kijana, wewe unajua kutoa 200,000 yako, 200 fucking thousand upatie mtu bure aende afungue biz. Hatuna bei ya mtu fridge ya ngiri so.
Bro, Uboy alipenda gari na retweets.
Wewe kuna vitu zingine hata tuongee,
Gari ya 235,000.
Wandelo.
Nikajua ako very smart. Kwa hiyo do angespend kwa influencers wake ya market equal like more than triple. Nacheki. But akasema wacha tunape hivyo.
Ya gari.
Na ilikuwa ni impression ilikuwa like 2.5 million.
Wa.
Of which from Kenya influencers na wajonga wote Apart from me.
Yeah.
Anasema bado wewe unajitambua.
Apart from me, ni less influencer anachapa more than 1 million impressions. Kuna boy fulani alichapa hiyo gig ya I Street Kilunda. Hayo boy alichapa marketing ile fit by the way.
Kilunda alicheza. Kilundizi.
1 million, 1 million impressions.
Kilundizi baadhi alisema unakuja show, uliniambia unakuja show. Kilundizi ni msero safi kweli.
Ako Nairobi, ako Nairobi.
Mwambie atokee.
Akam,
Atokee juu hapa East
Hey,
Kilunda.
Podcast.
uko na Kilunda?
Uko na Kilunda kam show. Tunatafuta namba yake.
Kilunda ako Nairobi sasa hivi. Si ni mkola hapa.
Hata kesho sijui kesho ama kesho atapiga simu.
Ni mkola sasa hizi.
Hata mcall mwambie mimi kama niambie niko Nairobi na kam show buda. Hata yeye kuniambia mwambie kam.
Ah, huyu anafanya kazi.
Kilunda ni mtu wetu manze, Kilundizi.
Anafaa atokee.
Acha niulize kama ako tao.
Ule kijana anapiga mboka ule Khalif Kairo. Unasikia hadi sasa kwa Japan. Anatu mimi hadi sijaiamini naweza nunua Lamborghini. Leo naona Kairo anaiguza hivi na kuonyesha ingine. Hadi mimi nikasema yenyewe kumbe ni ukweli hata siku za buy.
Kweli.
Ah, tuache mchezo.
Uko wapi?
Na kijana hajatoka kwa maziwa.
Ulishaenda?
Ametoka tu hustle tu akashikanisha hustle zake za magari.
Asa kuna haya, nakuchapia.
Sasa yeye anakula magari top.
Nakuchapia.
Kweli.
Kilunda ameshaenda Nakuru.
Akirudi tu next time.
Tulikuwa naye jana by the way.
Akirudi next time tunapiga show.
Inafaa.
Huyo kijana amemotivate watu wengi. Unajua sasa mimi nikamkuonaje vile nilikuwa nasoma Twitter kitambo.
Eh.
Twitter ndio shine haraka sana. Inatakanga unalia shida. Watu wa shida, ukikuja na stories za shida unaenjoy watu wako na do, utapanda.
Same thing.
Utapanda baya.
Same thing udema kupika swe. Mwana okay.
So Wino.
Swe you know
Big up Swe Wino kwanza. Hata alikuwa kwa topic zetu leo nilikuwa nimesahau.
Udema kuna kote ingine haki ya Mungu wallahi
Alikuwa pia ameandika pia.
Hey.
wallahi. Udema kwa kote ingine fiti. Ile kote
Content wazimu.
Na ni unbelievable, yani ni kitu huwezi imagine.
Man, wewe hata sasa nikuulize ile unaweza hitaji, ile content unaweza hitaji.
Huwezi imagine.
Tuseme tu nini?
Una hate kwa nini kwanza hata?
bro, ule unaweza mleta rurashi yako, udema apikia wase wote.
Hauwezi.
Uliona hata yule kiweko huo dem akafungua
Hapo anasema chukua bibi.
Chukua umweke tu kando hapo tu hapo.
hoteli. Huo dem akafungua hoteli atuambie hizo chakula anapikanga venye tunaona kwa ni hivyo.
Hawezi hapo tunakuita.
Kuna huyu boys alikuwa anasema ule beshte wa Kiba anaitwanga IQ Wise.
IQ Watson, niliona leo advice leo asubuhi.
Uliona? Hiyo ndio ilikuwa the best.
Ilikuwa advice poa, IQ Watson msempoa.
It was a good advice. Alafu mimi nataka hasa wawili yeye na Ombachi wachape collabo.
Moja hatari.
Baadhi niliona unajua umefikiria kitu za sema. Kuna dem dentist, kuna dem fulani niliona wanaingia na Ombati, dentist.
Hata gava sponsor hasa wawili. Branis. Ah, Branis, ah, yeah, Branis.
Sasa niko na dentist nikakumbukaje baadhi collab ya umse wa Ruja anaitwaje?
Ombachi.
Ombati na Sui Owino inaweza kuwa collab nyingine wazimu.
Imagine wase event mahali, tuseme kuna event ya conscience hapo.
We
Hata tana pia itakuwa juu.
Alafu kwenye Sue anapika organic foods, Ombachi anachapa zake bado ya done. Wewe niambie bro, hasa hizi kuja. Wewe niambie kweli, huwezi kula chakula hasa wawili.
ama kwa month wako na tushoot content yao moja wa collab yao.
Utakiana mbaya.
Wewe nikuulize Jack, nikuulize wewe. Hasa wote unaona online food wanapikanga. Huwezi kula food ya Ombachi na ya Sue.
Tunakula.
Hapo hiyo collab si yote nakula tu. Hapo hakuna yenye una
Una serve hivi kidano unaenda side huko. Utafurahi.
Su anapika nyama kinu hivi na nyama inajitoa kwa mfupa.
furahia mbaya.
Bro, niliangalia ya
Anaipika kwanza pale kwa shamba nini?
Hiyo yaani tunatoa natural.
Alafu unajua content nilipamba je vitu anadu. Anakichimbia shimo pale.
hakuna sura ya ajabu hapo, anachapa live hapo.
Live. Ndio na shida.
Anashakuni hapa, anashakuni hapo.
Anaacha kuni.
Nilisikia mtu mwingine amemuulizaje, wewe alichinja bata. Nikasikia demo amemuulizaje Peter, mbona ulikata hiyo bata ukaacha kama umeweka upside down 24 hours? Mbona ulifanya hivyo?
Alafu mademu anauliza anataka kujua bwana yake, bala jui recipe yake, nikajua
Hadi hiyo chakula si ya mtu mmoja.
Wala
bali umewahi notice kitu moja, mademu wajenganangi.
Sikia madem dem. Anamuuliza mbona uliacha hivyo?
yaani anampigia tu chini chini tu.
Imagine ume notice udem.
Lakini mdem ni mdem.
Unaona Su?
Mbaya.
Unaona Su?
Ni mdem.
Mademu wanamwingilianga, si maboi.
Mimi unajua ya kwanza niliona Sue nikasema ni content tu ya leo amebahati.
Sijui mbona niliangalia hivyo. Niliangalianga.
Mimi after alipiga ya pili ndio nilikubali.
Design za kupika kienyeji hivyo.
Ukasema udem, aye form yake ni gani?
Design za kupika kienyeji hivyo mimi sijaiona. Design za kupika hivyo.
Alafu sana ku take through. Venye ilikuwa kwanzia ya kwanza pale.
Uko very simplicity msee.
Mbaya.
Simplicity kienyeji.
Alafu watumia hata resources mob. Alafu sasa watu wako pale tumepata msichana mtrola anaandika ati sasa nitatoa wapi shamba?
I'm spending more than 1500 by the way kwa kitu yangu.
Osama anasemaje reshuffle ya jana ya mimi nimefurahi sana. Moses Kuria alipigwa kiboko.
Uliona keka picha ya Riggy G?
Yaani nilikuwa nimeona ameanza beef. Ni kama alikaa kalala akatulia. Ni kama alikuwa anataka kuanza beef.
Hii sura Moses Kuria baadhi imeleka wangori moba.
But mimi hiyo reshuffle naweza sema ni Moses Kuria alikuwa anatafutwa. Lazima angerudisha, angerudiziwa.
Uliona picha ya Riggy G leo?
Ah, sijaona.
Alikuwa anajaribu kuambia wasee ni aje. Aje na show.
Kwani kume
Kumewaka moto. Riggy G alijiexplainia.
Ni Moses Kuria jeshi ya Riggy G imetakiwa.
Unajua, okay, Moses Kuria anakuwa very bright. Si uongo.
Sana.
Umse, umeangalia CV yake?
Mimi ndo nasemaje? Moses Kuria hata kama ukata, he's a working alcoholic.
Yaani yeye hujituma mbaya.
But bro,
Shida lakini unajua.
Wacha niseme in a spelling way. Moses Kuria.
Moses Kuria.
Nachi unaona Moses Kuria?
Kulia, Kulia. Jamba, jamba. Kulia, jamba.
Unajua, si unitafutanga by the kwa ground by the. Acha kwambie wananitafutanga bana. Kwa dem fulani anatutigi hii account yake ya Moses Kuria. Anacheki.
Ule dem mlikuwa mna beef naye.
Huyu dem akuke.
Niko nimemnokingi hiyo dem.
Huyu dem anasifika.
Anitango ayo wala bora msimtaji.
Au
Niko nimemnokingi.
ude alijonga nijua ujinga yake anafanyanga si hata Moses Kuria anatutigia time. Unajua inakuwa ni ude akisniffing coke. Mimi nasema ukweli, ude anasniffing coke. You know yourself.
Alai.
Na najua
Unajua mimi kwa ni beef ya ujinga mko nayo.
azi ni ukweli by the way.
Niliona hadi mnajuana personally.
Boys wako alikwambiaje? Kuna msee alikuwa anatafuta leo ilikuwa nani? Ilikuwa ni udem alikuwa anakuja jana na boy wake. Sasa udem alikuwa anakuja event hapa. Mimi najua udem alikuwa beshte yangu kitambo wali fall out kwa leo nilikosea mahali.
Hiyo. Kwa hivyo niliona hadi mnajuana personally.
Anajua vizuri. Aka dem kadishi, anajua nimemdishi, anajua ukweli.
Kweli.
Hey, nimekudishi ukweli si uongo.
Na Osama unakulanga vitu safi. Vitu safi.
Na hata kwa mali safi. Wewe dishi dem ukasema ai. Oh my God, kwani mimi nilikuwa natafuta na kupeleka Alchemist? Na Deja Vu before ifungwe, na kupeleka Milan.
Ai. Ulipeleka nani ya jamu?
Bro.
Kwa hiyo sisi ndio tunatupeleka huku ibedi chini.
Kuna time nakuwa na pesa. Kuna time nakuwa na pesa. Kuna time naweza chapa like yeah.
Mimi naona ndio demu mnajuana. Niko na hiyo ase wanajuana.
Huyu dem nilimspoil vibaya. Kuna time nachapa 100.
Hadi unajua nilijua demu unajua nini? Juu leta hiyo usiku after beef ati anakuposti, anapost video, anasema nini, niko na
Alafu ana text mabeshe zangu hapa ananiambia, "Hey, please you stop this war. We know we are not going no. No, I'm not going away by the way." Ude
Yaani mtu anahitaji boy wake. Ati sasa
ati you should handle Osama Otero. Osama Otero, not Osama underscore Otero. Osama Otero in Twitter.
Osama Otero.
That's my handle by the way.
Yeah.
Not Osama underscore Otero.
Underscore ni Osama Otero.
Huyu simjuangi. Ama Osama Otero imeshikana. Hivyo. Sasa unaelewa kitu ninafanya hapa hivi.
Yeah.
So ude hata simuiti dem, huyu bitch. Huyu bitch anajaribu kuintimidate na story ya politician hapa, anasema like what the fuck.
Na niliona mengine hiyo story ah.
Yeah, we don't know.
Anashindwa ai.
I know people too. I know people too. We are Moses Kuria.
Unajua mimi naambia nasikia mtu anaingia na hiyo mstari. Najua ni fala. Kwanza ukiniambia sijui nini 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 ati sijui hujui nani, ati sijui mimi nani.
Saa sijana nitafuta hapa imenti hapa na boy fulani sijui maybe Benten wake hapa. I was like what the fuck bana. Kwani tumeanza wote kampo. Sasa hapo kuna kitu nilikuwa nafaa ku raise. Sorry, a street smart na book smart.
Yeah.
This bitch neither.
Ni book smart. Ni neither.
Neither. Huyu ni flower girl. This bitch is a flower girl by the way.
Bali sawa ja.
No offense by the way.
Bele, bele.
I'm about to go very personal bro.
Bele, sawa.
Bitch, huyu bitch si book smart ama nini kwa vile tukiendelea one on one, I'm both.
Kwani kweli?
Hakuna shida naweza fanya.
Kwa hivyo nataka kuniambia hata handle ya huyu mheshimiwa.
Yeye alikuwa ana run hiyo page. Hiyo time unasikia Moses Kuria
Ay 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 ay.
anaongea mbaya online. Unasema msee mbona amelewa hivyo? Ni ubisha anatitigi ujinga.
Si hata Moses.
Ah, si Moses Kuria.
Njamba.
Kumbe ni demu wake, alafu ana sniff coke, alafu anapiga wasee, piga madem fulani mabeshte zangu, ananiambia, "Osama please, you are going to the wrong way. Don't do this please Osama." I'm like what the fuck bitch.
Kwanza sama nakumbuka.
Bro, kuna kitu imeniboika na wasee, as in ama day wanadhaningi just because you are fucking with a politician.
Abu nikuulize. Which female influencer? Si influencer ta. Which female trip ama influencer mwenye tu ako na followers wengi Twitter? Unaweza mrank. Kwa hiyo your top
As in, no offense, saizi siwezi rank saizi.
no female around you can recognize as an influencer on Twitter.
Ah, siwezi. Maybe Beth Kasinga.
Thank you. Niko nataka kuja hapo.
Beth Kasinga sawa.
Huyo dem ananga mambo.
Ude ni noticing ana she understand her craft. The rest Z.
By the way,
Beth, ukinotice Beth kitu ambaye fanyanga amepromotinga sengi on Twitter.
you know, bees.
Biz.
Mimi kwanza nakwambia unaona hiyo
What are you selling today? Bro, ude wanapatanga like more than 200 replies every day ya biz wa Sarah Sell.
every day, every day.
That's a female influencer on Twitter.
Na hiyo kitu hata pia imempatia following mingi kabisa. Tangu anza hiyo shit.
But they how they wajituma sana by the way.
Na ni mroho safi, na ni mroho safi.
Big up Beth.
Big up Beth Kasinga, mimi no ku big up show mob sana.
So proud of you by the way.
Big up sana Beth Kasinga.
The rest wanachapa aspects and inshallah
Hata best yako utasema hivyo.
fuck her. Nimejamba hivi.
The other one who is joyful.
Alinikosea by the way. Ude mlikuwa
Lakini kama ni mtu wake alichukua simu.
mi sijali saidie. When I'm personal, I'm personal by the way.
Is all to all.
All out war, war is war by the way. We na wakili wako by the way. That wakili from Embu.
Eliano alimalizia.
We tena na panga zako unajifanya uko in the instrument of power.
Hiyo ilikuwa noma, hiyo ilikuwa noma.
Naweza ongea, naweza let go, naweza fungua roho kuhusu that motherfucker from Embu.
Yeah, kwani hapa tuko hapa ni street, tuko hapa tunapiga live.
Kwani iko nini, si ndio?
Iko nini?
Sa this motherfucker from Embu aliona sub yake ilikuwa na match perfect.
Yeah.
Umse kuna time alikuwa amechipode fulani kutoka Twitter from Nairobi. Alikuwa na lala naye, hata wakadishiana by the way, kwa leo dem alimkazianga. Alafu this motherfucking lawyer from Embu Law Courts, jamaa ako na paranoia.
Paranoia mbaya.
Unatumia bangi au hapo mtumie bangi hapa. But from my research, cause I'm a former nurse, mimi nilifanya na nursing by then nikadrop.
Yeah.
Kufanya nursing ka drop, kufanya engineering, si uongo.
Yeah.
That's a fact.
Yeah.
Huyu bitch jamaa analala panga, alale madem. Alafu ni call out, hata siku mention akajam. Akachukua photo fulani yangu fulani. Ile time nilikuwa shambulia watu
Mimi hata ushanionyesha foto kitambo.
nikuwekea kwa phone, si ndio?
Kitambo sana.
Hivyo. Hakuna mtu alikuwa anajua. Akaipost online, it was very personal to me by the way. Sasa nikijam, mzee analetea ma papers ya defamation. Kwani ukibeba panga ni story ya defamation bro? Kwani huwezi beba panga?
Niliona amepigia Jeff phone call ya 4 minutes recording.
Mzee ni bitch bana.
Nikashindwa niga. Buda.
Na okay, boy wangu Jeff anawamitumianga sana.
Unaweza pigia mwanaume ati tukuongea na yeye, tunabonga naye ati 5 hours kusomea ati venye hufai kucheza safe. Ati bado yeye ni mrong. Ati ujuzi. Hey boss. Mimi najua
Na shida yake wadhani wana on pistol, wadhani wanaweza fanya kila kitu. We nitakudishi nayo pistol yako, nitakudishi nayo by the way.
unajua vitu zingine hata wenye wako nazo wabongangi mingi.
Actually they loud mouth wanaona shida.
Hawananga shit. Wenye wako nazo waongei.
We iza bro, huyo anashangaa hii story tunaongelea.
Atarada.
But huyo leo ni bitch by the way. Huyo anakuwa bitch by the way. Huyo we imagine umefika level unalala panga.
Ai, hiyo story ya kulala.
Wewe unalala panga wewe. Wewe ndio kweli. Hata kama hivi ya msee, wewe ndiko.
Una doze, sikuelewa na doze za panga juu.
Wewe unalala panga. Najua kuna biz
Sikuelewa na panga juu ya nini? Ubliga.
kuna biz may go wrong somewhere. Umelala panga.
Hapana.
Sasa jiulize mbona bwana analala panga.
Wewe si mtu muoga sana.
Si mwoga, parano yake anajua kitu anafaka kwa se mahali.
Noma.
Sasa this son of a bitch.
Kweli?
Kuna ale kama boy fulani hadi kwake kumintimidate. Kama you know I'm a lawyer, me shika wasi wavuta bangi sana Meru. Na nikaona boy yangu situation kwako nikaelewa. Najua ile zinaendelea kwa madhei, alafu sasa nikujie mbele ya madhei hapo. Nitaogopa madhei. But like fuck you nigga bana. Wewe unafaa ujue you are the law, but I'm worse than you.
Kwanza wewe anatuma picha bitch ndo alimtumia.
Mazi.
Unajua mwanaume anatumia evidence hata dem ndo alimtumia.
But mimi na believe sidhani kama udem alimtumia picha.
Huwezi.
Sidhani kama alimtumia.
Kumtumia ni venye aliichukua yani.
Uboy wa very clingy.
Ndio nasemaje?
Wale kuna time alikuwa na udem cost.
Mimi hata ngoja.
Wale wale saizi. Kuna time alikuwa na udem cost. Tulikuwa na kwa udem ama double calls kwa udem.
Kwani ni psycho?
That's a bitch nigga msee. Najua this weak man kuna time alisema
Ama hiyo pusi ni tamu aje?
si hata kama uboy anakuwa hivyo kwa madem wote.
Walai.
Kuna time my boy Blaze alisemangaje? By the way nataka host Blaze by the
Niliona Blaze amepotea Twitter.
that's an OG. Ay, huyu boy mazao kwa amejenga mazao.
Ni mtrue.
Huyu boy, that's my brand manager by the side.
Blaze.
Blaze ananiambia don't tweet this.
Ni mtrue sana.
Blaze, that's my brand manager.
Big up Blaze.
Blaze Talks.
Blaze Talks. Oh, niliona kwa radio kuna Blaze Talks
Anakuwa na podcast walikuwa award winning yeah, in Kenya by the way.
podcast. Yeah, that's dope, that's dope. Hiyo ni kitu muhimu.
Ah, Jemo. Bless up.
Dope mbaya.
Sasa ilikuwa hivi sasa. Utapata mse anamcall dem wake akiwa coast. Jamaa David calls kwa dem wake. Ukimcall anakuuliza boss sema. Like bro, acha kuulize. Bro, unakata dem wangu.
Na pia huyo dem amemjua na Twitter.
Bro, unacheki.
Amemjua na Twitter.
Yes, obviously Twitter. Ni Twitter tu. Hakujana kwa court ama prison.
Of course.
But this bitch nigga, imagine saa nikuulize Jack. Kuna dem fulani wangu unamlike, si ndio?
Yeah.
Unadhani kwa bestie, si ndio? Umeenda coast.
Yeah.
Alafu ni David calls. Na receive nakwambia unatakaje boss? Najua that as
Na probably wewe ulijuana na beat before hata yeye.
exactly na kwa hivyo. This is a fucking lawyer anasema ana drive Discovery but haizi pull horse. Mse ako na self esteem zake na niko sure ataangalia tu, ataangalia hii.
By the way, unajua kupata maziwa sio akili.
Sasa hii anaangalia tu story anasema this Twitter user said this and me and me. Najua I really hope hakuna lawyers kwa hii space. Kuna lawyer hapa? Wow.
Wajua ni la.
Wewe kan lawyer usikuje ongea hapa kwa ule you are a bitch nigga. Ka ni lawyer you are a bitch.
But pia mimi nataka ni acha ni big up nani, tuko na dem fulani wa Twitter, Joy Muraya. Mimi personally Joy Muraya na she's a good girl. Mimi napenda Joy Muraya na tweets zake.
Yeah, that's a
Kwanza ni dema, kwanza mwenyewe mimi napenda dema ana responding kwa bullies. Ajurumi 1-1 anapiga mabullies one.
1-1. Fuck you, fuck you and fuck you too.
Fuck you, fuck you too.
Yeah.
Big up Joy Muraya, napenda na ni dem sexy sana. Mimi napenda hivyo. Mimi napenda hivyo.
Join the course hapa very soon.
Joy ukaa manze tupige show.
Kuja ongea, uje maka very honest by the way.
Yeah. Mimi napenda vako ya Joy.
Ule wadanganyangi by the way.
Nani dem poa roho safi.
Aje kwa dem mtiaji by the way.
Si dem mtiaji hata kidogo.
Sa hata hiyo time wasa alikuwa anasema ati ni aje Merit tukisema Joy anafaa kwa influencer. Ilikuwa ukweli by the way. Ule ako na influence by the way on Twitter.
Kabisa. Mimi kama nimemtambua.
Among the female Twitter influencers, Joy top.
Mimi ningesema hivi personally. Sijui wewe wako. Mimi number 1 ni Beth Kasinga. Number 2 Joy.
Then Joy. Alafu Masiniki.
Number 3 Masiniki.
Yeah.
Number 4 kale kadem kalikuwa amejaribu kidogo kidogo lakini siku hizi kameanza na Jambi.
Ah, niambia kwa saa Sura gossip kwa saa by the way.
Jambi Yeah, gossip kwa saa.
Anajua craft yake, ame flex on that by the way, yako fit.
Na kuna mwingine nasahau.
Ah, usimweshe mwingine kwa la kwa mjinga.
Hapana, hapana tena huyo.
Unajua unasema nani?
Najua nimesema unasema nani?
Ashaanza kwa mjinga huyo.
Anyway, hawa ni mademu wapoa sana.